Karibu Mnakaya TV.
Mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na Bandari FC umeweza kumalizika jioni hii ambapo Azam FC ameweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya Bandari FC, ambayo magoli hayo yamefungwa dakika 28 kupitia kwa mchezaji wa Azam FC anayeitwa Sidibe, ambapo dakika 45 pia Prince Dube akafunga goli la pili, assist iliyotoka kwa Faisal Toto. Hii ni mechi ya tano ya mechi ya kirafiki ambayo maandalizi yake yanafanyika kwa ajili ya NBC Premier League 2023-2024, ambapo NBC Premier League itaanza rasmi tarehe 15 ya mwezi wa 8. Sanjali na hapo, Azam FC anazidi kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii ambayo atakutana na Yanga SC jijini Tanga nchini Tanzania. Hii ni Ngao ya Jamii ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi huu, ambapo Yanga SC itakutana na Azam FC, ambapo Ngao ya Jamii itaanza tarehe 9 na kuisha tarehe 13, ambapo rasmi NBC Premier League itaweza kuwa imefunguliwa na mechi kuchezwa. Licha ya mpaka sasa TFF na bodi ya ligi haijatoa ratiba, lakini iliweza kusema ni muda wote inaweza kutoa ratiba hiyo ambayo ni ya NBC Premier League. Azam wanazidi kujiandaa na mechi zao za hapa na pale. Hii ni kwa ajili ya kuwa fiti kwa ajili ya NBC Premier League na Ngao ya Jamii. Ikumbukwe pia Azam imeweza kusajili kikosi na wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, ikiwemo kumshusha mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa ni mchezaji bora MVP wa msimu uliopita, Yannick Bangala 2021-2022. Faisal Mtoto pia waliweza kumshusha. Sidibe pia yupo katika klabu ya Azam FC. Hii ni mechi ambayo imefanyika jioni ya leo kutoka katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na Online TV imeweza kuletea mechi hiyo na magoli yaliyofungwa kama unavyoona hapo pichani. Nilikuletea maudhui haya ni Majalio Mnakaya kutoka Mnakaya TV.
Karibu Mnakaya TV.